Jamaa yangu ndiyo kitu ya muhimu zaidi ulimwenguni kwangu. Nilikuja Amerika kutafuta fursa bora zaidi kwangu na kwao. Watoto ni maisha yetu ya kesho na sehemu ya muhimu ya jamii. Nataka watoto wangu waendeleze mila zetu na waishi maisha bora. Wakati watu walianza kuugua na COVID-19, nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu jamii zetu. Ninajua ya kwamba nilipopeleka watoto wangu kwenye miadi yao ya chanjo, nilikuwa nikifanya sehemu yangu kuweka kila mutu salama. Wakati watoto wangu wanapocheza na marafiki na binamu zao ambao ni wachanga sana kupata chanjo, watoto wangu waliochanjwa wanawaweka salama. Wazee wana uwezekano mkubwa ya kuwa wagonjwa sana na COVID-19 kuliko vijana. Watoto wangu waliochanjwa ndio walinzi wao. Chanjo inafaa shughuli za upekee ikuwe salama kwa kila mutu. Watoto wangu waliochanjwa wanaweza kuabudu bila kuhangaika kuhusu kuambukiza wengine. Watoto wanahitaji kwenda shule ili waweze kukomea na wakuwe watu wazima wenye mafanikio. Watoto wangu waliochanjwa wanalinda walimu wao na wanafunzi wenzao, ile inafanya shule ikuwe wazi. Kuna watu wengi wengine katika jamii yangu ambao wako katika hatari ya COVID-19, lakini hawashiriki historia zao kila wakati. Watoto wangu waliochanjwa wanawaweka salama. Ninajivuna maisha ambayo tumejenga nchini Amerika na ninataka jamii yangu istawi kwa miaka mingi. Chanjo ya COVID-19 inatusaidia tucheze pamoja, tuabudu pamoja, tujifunze pamoja, inafanya jamii yetu ikuwe imara. Linda mtoto yako, linda jamii yako, pata chanjo.